Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehemu tatu mimi nikizitembelea zinanikumbusha akhira. Yani nasema hivi, sehemu tatu nikizitembelea unipa mawaidha. Sehemu ya kwanza makaburini, na hii iko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, zuruni makaburi kwa sababu yanawakumbusha akhira. Mwenzako amefariki na wewe ndio njia hiyo hiyo. Sehemu ya pili ni kuzuru wagonjwa, basi ni hospitalini au nyumbani, lakini nikizuru mgonjwa tu napata mawaidha kwamba hivi alivyo na mimi nitakuwa hivyo. Alafu sehemu ya tatu ni kutembelea sehemu nzuri nzuri, sehemu inapendeza. Yaani nikitoa mfano kwa maisha yetu ya sasa, hizi hoteli kubwa kubwa, kwa sababu ni sehemu zimetaharishwa kwa sababu ya wageni, kwa sababu ya watu wa starehe, basi ni sehemu zimetayarishwa vizuri sana, zimejengwa vizuri. Kwa nini inanipa mawaidha? Kwa sababu ni mfano wa peponi. Sasa nikitembelea sehemu hizo na mimi inanizidisha kwamba inanipa morali, fanya takwa, mche Mwenyezi Mungu, fanya ibada, kwa sababu hii ndiyo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi waja wema ataenda kuwalaza hapa, wataenda kustarehe hapa milele, khalidina fiha, milele. Kuna vyumba vizuri, ulaika alladhina yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqauna fiha tahiyatan wa salama. Hao ni wale walioamini, watakuwa na vyumba vizuri na watalakiwa vizuri na malaika. Suratul Furqan aya 75. Walladhina amanu wa amilu salihati lanubawwi'annahum min aljannati ghurafa, wale walioamini wakamcha Mwenyezi Mungu tutawaandalia peponi vyumba, Ankabut 58. Sasa mimi nikitembelea sehemu nzuri, mashallah, nasema Mwenyezi Mungu, na mimi nakuomba ukanitie peponi, kwa sababu huko peponi ikiwa hapa pako hivi, basi peponi ni vipi? Na huu ni mfano tu, ni mfano tu, wala hauingii kabisa ushri miishar ya uzuri wa peponi. Yani ukitembelea sehemu hizi una ile kujikumbusha kwamba peponi kuna mfano wa hivi. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema nimewaandalia waja wangu peponi mambo mazuri, ma la ainun ra'at, jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia starehe hiyo na mandhari hayo, wala khatara ala qalbi bashar, wala akili ya binadamu haijawaza. Kwa hivyo si chochote hivi bwana, ni mifano tu, lakini kuvizuru kuna kutia morali kwamba na mimi basi nafanya taa, Mwenyezi Mungu akaniingiza mahali hapa. Leo nilipopata holiday hii, nafasi hii, nikaamua nije sehemu hii na mimi ni vinjari. Ndio huyo ninaingia bwana, naingia katika hoteli kubwa, katika hoteli kubwa hizi zetu za hapa pwani, ni hapa hapa pwani. Basi ndio huyo naingia, nakaribishwa na juisi hapa, na kunywa juisi. Wamechukua mithili za akhira, wamechukua mifano ya Mwenyezi Mungu. Peponi, watakaoingia peponi watakaribishwa na nyama, na chakula cha kwanza ambacho kwamba watakula watu wa peponi ni kabidul hut, ini la samaki. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu ana hikma gani ya kutukaribisha peponi? Chakula cha kwanza kabisa ni ini la samaki. Tuache hapo. Yani kwa hivyo makaribisho ni motomoto, ni mazuri. Kaingia huyo, mimi niingie kwangu chumbani nikaone chumba changu huyo. Naenda chumba namba ngapi? 107, la sicho. 108, no, changu ni 109. Huyo nikaingia chumbani, kitanda hicho. Basi ala al-araiki yandhurun, watu wa peponi watoka kwenye masofa seti. Hiki kitanda hiki si chochote, hiki ni mfano tu. Sasa pale peponi jamani, hii pepo imeitwa pepo. Pepo maana yake ni aljanna, jannatun. Katika lugha ya Kiarabu harufu hizi mbili jim na nuni zikikutana inamaanisha kitu ambacho kwamba kimestiriwa, kimestiriwa. Watu wa lugha watatuambia, sio mahala pake hapa. Lakini jannatun, maana ya kuitwa jannatun ni kwamba ni nyumba ambazo kwamba ziko ndani ya miti green, imezingirwa na miti mizuri. Sasa unaona mabustani haya, na hizi kweli ni nyumba ambazo kwamba ziko ndani ya miti. Hii miti sijui kuna hikma gani Mwenyezi Mungu akataja janna kwamba ni nyumba ambazo kwamba zimezungukwa na miti. Na hawa wenzetu wazungu wamefata mfano huo, kila nyumba yake hakikisha kuna bustani, kutakuwa kuna bustani. Lakini sisi tunakata miti.
Yaani mtu anaishi katika nyumba yake hakuna hata mti mmoja, yote kaikata kaifanya makaa. Sasa angalia nyumba hizi zimezungukwa na bustani. Sasa utajiuliza, peponi tumeambiwa kwamba kuna mito inapita, tajri min tahtiha al-anhar, mito inapita chini na sisi tumekaa. Angalia hivi walivyotengeneza. Utasema je, ni mito hii ya peponi? La hasha wa kalla, ma la ainun ra'at. Peponi kuna vitu ambavyo kwamba jicho halijaona. Angalia, pengine ile mito mfano wake ni hii swimming pool. Angalia swimming pool, angalia ilivyopangika. Utafikiria niko peponi, lakini la hasha wa kalla. Adadtu liibadi, nimeandalia waja wangu peponi, ma la ainun ra'at, jicho halijaonapo, wala udhunu sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara ala qalbi bashar. Jamani, ukipata nafasi tembea, kwa sababu kumbe kutembea kuna kuzidisha takwa, kuna kuzidisha kumcha Mwenyezi Mungu, kuna kuzidisha kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kukumbuka pepo ya Allah Subhanahu. Ikiwa dunia iko hivi jamani, je, peponi kuko vipi? Tutembee tupate ibra. Mwenyezi Mungu tunakuomba, sisi makosa yetu ni mengi mno. Ukituchukulia na makosa yetu tutatuadhibu, lakini tusamehe ya Allah, tukapate pepo kwa rehma yako ya Rabbal Alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.